Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, ulimwengu wote wa Kiislamu uko katika kukumbukia kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dhikra, makumbusho ambayo kwamba yataendelea kukariri mwaka baada ya mwaka, na tuna wajibu wa kukumbushana kila wakati ukifika kuja kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ukombozi kwa huu umma, ukombozi kwa mwanadamu. Bila shaka kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu ambacho kwamba kitaendelea kusomwa katika maisha yetu yote mpaka wafu, kwa sababu ndio chanzo cha pili cha sheria baada ya Qur'an. Kama inavyosomwa Qur'ani na Sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasomwa pamoja. Lakini kuna yale ambayo kwamba ni ya kawaida na ambayo kwamba wakati fulani tunaweza tukasema wa awamu nas, kama sisi kila unafika mwaka tuwe tunasoma huku kama tuna nia kujifanyia tathmini. Ndugu Waislamu, umma ambao kwamba ameukuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao mtaona wasifu wake, pamoja na kwamba huu umma tulionao sisi ukifananisha ni umma uliokuwa umepata hidayah tayari, una Uislamu, lakini hauna nafasi ya kusema ni tofauti sana na umma aliokuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujahilia pamoja na uwepo wa Uislamu karne 14 bado upo, uasi upo, kutawaliwa kwa matamanio ya nafsi ya wanadamu hata kwa kupindisha sheria kupo, bali hata kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kupo. Ni hali tunaendelea kuishi. Kwa hiyo kusoma huku kwetu sera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kujikumbusha kwanza majukumu yetu, kwa sababu majukumu yake ni yetu sisi. Lakini la pili, usidharau juhudi ya mtu hata kama ni mtu huyu mmoja. Hata kama juhudi ni ya mtu mmoja usidharau. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ana sifa za kipekee kwa kuwa ni mtume wa Mungu aliyechaguliwa, lakini hata yeye mwenyewe alituachia nyenzo ambazo kwamba ametudhaminia sisi kubaki katika njia ya sawa na kuongoza wengine, pale aliposema taraktu fikum ma in tamassaktum bih lan tadhillu min ba'di abada, nimekuachieni baada yangu mimi vile ambavyo kwamba mkishikamana navyo hamtopotea baada yangu mimi milele. Kitabu Allah wa sunnati, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Kwa hiyo yeye alipokuja alikuwa hakuna alichokipokea kingine cha nyuma cha kufuata, kapewa yeye wa mwanzo, lakini yeye katuachia nyenzo, katuachia miongozo. Kwa hiyo sisi hatuna nafasi ya kudai kwamba yule alikuwa mtume, hatuwezi kuyafanya aliyoyafanya yeye, la, bali katika tarikhi za kibinadamu, hata katika nyanja isiyokuwa ya kidini, utakuta mataifa mengi yanatokea mtu mkombozi mmoja anaanzisha fikra ya kujikomboa, anaanzisha fikra ya kubadilisha kuleta mabadiliko katika nchi. Yeye mtu mmoja anaweza kubadilisha watu 60 milioni, 100 milioni 100, hata watu 300 wakabadilika fikra kwaenda kwa mujibu wa mwongozo, kwa mujibu wa uono wake, watu wakafanyaje? Wakaenda. Kwa hiyo usije ukadharau ukaona huu umma mimi ndo basi mimi nafanya yangu tu. La, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo kwamba haitowasibu wale waliodhulumu tu, hata wale waliokaa wameongoka lakini hawakufanya juhudi, itafanya itawasibu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujikumbusha matukio yaliyotokea katika kipindi chake cha uhai wa miaka 23 ya utume, na ukiwezekana miaka yote 63 ya uhai wake, ni kitu ambacho kwamba tunaweza tukasema ni dira yetu, mwongozo wetu, kila wakati tuwe tunasoma. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuta umma wake ukiwa uko katika jahilia, ujinga usiojua kipi chenye manufaa, kipi kina madhara.
Alikuta watu ambao kwamba hawana ustaarabu maalum. Kila mtu kwa mujibu wa utashi wake ndio ustaarabu wake. Mwenye nguvu ndio mtawala, mwenye pesa ndio mmiliki wa kila kitu, mnyonge ndio maskini, ni mwenye kuonewa na mwenye kumilikiwa. Ndugu Waislamu, hali ya huu umma aliokuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyosifiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe pale aliposema, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, mlikuwa mmekaribia ukingoni wa shimo la moto akakuokoeni. Kwa hiyo haukuwa katika hali nzuri huu umma. Lakini nini kilichokuja? Kilichokuja ni new era, zama mpya, mabadiliko ya mwenendo wa mwanadamu na maisha yake, kuanzia yeye na Mola wake na yeye na binadamu wenzake. Ndugu Waislamu, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alivyosifu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kad ja'akum minallahi, imekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, imekujieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kitabun minallahi, kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu tena kilichokuwa kimepambanua kila kitu. Yahdi bihi, anaongoza Mwenyezi Mungu kwa kitabu hicho. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subula salam, Mwenyezi Mungu kwa kitabu hicho anamuongoza yule ambaye kwamba amefuata radhi zake kumpeleka katika njia za salama, subula salam, njia za salama. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa wao kutoka katika viza na kuwapeleka katika nuru, biidhnihi, kwa idhni yake. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, na anawaongoza katika njia iliyokuwa ya sawa. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa mitume yote. Kabla yake walikuja mitume na wote walikuwa wakilingania la ilaha illallah, kuabudiwa kwa Mungu peke yake, na wote walikuwa wakilingania makarimul akhlaq, wote wakilingania kufuata sheria za Mungu. Na ndio maana hata akaambiwa yeye mwenyewe, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hao ndio ambao kwa Mwenyezi Mungu ameongoa na kwa uongofu wako fuata uongofu wao, na wewe fuata hivyo hivyo. Ndugu Waislamu, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuja kumuokoa huyu mwanadamu ambaye kwamba aliachwa akapotea kwa utashi wake tu, akaacha kufuata sheria, kwa akafuata matamanio ya nafsi yake yanayompelekea kutoka katika ile karama, iz, utukufu Mungu aliomwekea mpaka kufika daraja uliweza kuwasifu kama wanyama, waliyadhu billah. Lakini tukumbuke ndugu Waislamu, baada ya kuja kumwokoa mwanadamu kutoka kuabudu kisichokuwa Mungu, kumuondoa katika ibada asiyekuwa Mungu na kumweka katika ibada ya kweli ya sahihi ya kumwabudu Mungu, pia akamleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa moja ya misheni yake kuu ni tabia njema. Inna bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, mimi nimeletwa ili nitimize tabia njema. Yote hii ni kwa ajili ya kumuongoza huyu mwanadamu ambaye kwamba tunaweza tukasema aliacha njia, alifika mahali tabia yake ndugu Waislamu, tunaweza tukasema ni shahwania, hayawania ya kimatamanio tu ya nafsi yake, bali tunaweza tukasema ni kama ya hayawani. Ndugu Waislamu, tutaangalia katika hotuba yetu hii japo kwa ufupi, yale mambo ya msingi ambayo kwamba tunaweza tukasema tumeyasoma kupitia tarbia, malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake kwa kipindi chake cha utume wa miaka 23. Ndugu Waislamu, katika mambo ya msingi aliyokuja nayo ni ile kuweka kila kitu mahali pake, kila kitu kukiweka mahali pake. Cha kwanza alichoanza nacho ndugu Waislamu ni kuweka usawa wa kibinadamu. Alikuja kuvunja kibri, alikuja kuvunja ubwana na kuondoa kwa kuwepo kitu unyonge na utumwa, bali ikaenda mpaka katika vile vilivyokuwa vya kitabia ya kawaida, kumfunga mwanadamu na kumfundisha kusema yale ambayo kwamba ni mazuri yasiyokuwa na karaha. Ndugu Waislamu, hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Hadithi zake zimejaa nyingi za kumfundisha mwanadamu kuwa na unyenyekevu kwa mwanadamu mwenzake na asiwe na ufahari, hata kiwa mnatofautiana katika nyanja zote, iwe ni elimu, ni mali, cheo, nguvu, hakuna ufahari kwa sababu vyote hivyo ni majaliwa ya Mungu, sio nini, sio juhudi yako. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha awha ilayya an tawadhu hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Mwenyezi Mungu ameniletea wahi mimi kwamba nyinyi fanyeni unyenyekevu, isifike mahali mtu akajifaharisha mmoja juu ya mwingine wala akafanya jeuri mmoja juu ya mwingine. Ndugu Waislamu, akatuletea malezi ya kututengenezea sisi kuwa na mafungamano baina yetu. Ondoa kibri kwanza, halafu fuata hizi tabia ambazo kwamba zinakutengenezea kuwa na mazingira mazuri ya kuondoa kibri chenyewe na kuwa wewe kuwa unapendeza mbele ya mwanadamu mwenzako. Akatufundisha mambo mengine ni ya kawaida, mfano kuwa wewe ni mwenye kutangulia kutoa salamu. Kusalimiana kupo, lakini wewe kuwa wa kwanza daima, tangulia kumsalimia mwenzako, usisubiri akusalimu, msalimie wewe. Ndugu Waislamu, jingine ni ukarimu. Yoyote anayekujia mfanyie ukarimu. Vile vile alikuwa akiwaita kwa yale majina mazuri wanaoyapenda, mpaka kuwaita watu na majina mazuri wanayoyapenda. Yote hii ni kutengeneza mawadda, mahaba baina ya watu. Ndugu Waislamu, bali mpaka kwa yule ambaye kwamba alikuwa ni mukhalifu kwake, kwa maana alikuwa akimpinga yeye Mtume. Mtume alidili naye vipi? Vipi alitaamal na mtu ambaye kwamba yeye alikuwa anampinga, ni adui yake, ni dhidi yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasifiwa sifa yake hii kwa kauli yake aliyosema, qul amantu bima anzala Allahu min kitabi, sema wewe Muhammad, huu ni mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sema wewe Muhammad, nimeamini kile alichoteremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu. Wa umirtu an li'adila bainakum, na nimeamrishwa nifanyie uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna wa rabbukum, Mola wetu mlezi ndio Mola wetu na ndio Mola wenu nyinyi ambao kwamba mnanikataa, hamunikubali, mnanipinga. Huyo Mola wenu ndio Mola wetu sisi na Mola wetu sisi ndio Mola wenu nyinyi, ndio huyo huyo, hakuna mwingine. Lana amaluna wala kum amalukum, sisi tutachukua jukumu la matendo yetu, tutalipwa na kile tutakachokifanya na nyinyi mtalipwa na kile mtakachokifanya vile vile. La hujjata bainana wa bainakum, hakuna kujadiliana baina yetu na baina yenu nyinyi. Allahu yajma'u bainana, Mwenyezi Mungu atatukusanya baina yetu sote. Wa ilayhi al-masir, na kwake yeye ndio mwisho. Maishilio yote yako kwake, ndio itafanywa hisabu baina yetu. Angalia ile hiwari iliyokwenda, nini majibu ya yule ambaye kwamba alionyesha wazi kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mpaka wale ambao kwamba wameshikamana na msimamo wao kumpinga Mtume, kumkataa, alielekezwa na Mwenyezi Mungu namna ya kudili nao, vipi atataamal nao. Imekuja katika Qur'an aliposema katika sura al-Baqara, qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum, sema we Muhammad, je, mnahojiana nasi juu ya Mwenyezi Mungu naye ndio Mola wetu mlezi na ndio Mola mlezi wenu vile vile. Wala na amaluna wala kum amalukum, sisi tuna matendo yetu tunayofanya, ni majukumu yetu kuyafanya, na nyinyi mna matendo yenu mnayotakiwa kuyafanya. Wa nahnu lahu mukhlisun, na sisi ni kumtakasia hii dini Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo ilivyokuwa kutaamal baina kuanzia ya watu Waislamu wenyewe kwa wenyewe mpaka wale ambao kwamba ni mukhalifin, ni watu tuseme wanaompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikwambii hali hii kwa sisi ambao kwamba sote ni Waislamu, tunatofautiana katika fikra na madrasa na rai na katika fiqhi. Hapa ndio unaona kabisa kama Waislamu kufika daraja ya watu kutofautiana kwao katika fiqhi na rai, wamefika kuwa ni watu wanaotukanana na kufurishana na kutuona kwenye dini, waliyadhu billah. Jingine ndugu Waislamu, katika jambo la msingi ambalo kwamba katufundisha nalo, ambalo kwamba ni sehemu ya dawa ambayo kwamba unaibeba wewe pia, sio mtume tu, hata wewe kama Muislamu mmoja mmoja, ni ile kufanya watu wavutike na Uislamu.
Wawavute watu waje, usiwafanye waone yale ambayo kwamba yanawafanya waone Uislamu kama ni kitu cha kukimbiwa. Ndugu Waislamu, katika vitu vya msingi alivyovileta Mtume sallallahu alaihi wasallam ni at-taysir fi kulli al-umur, ni kufanya wepesi katika mambo yote. Bali alipokuwa katika sera yake kwamba likija baina ya mambo mawili kufanya uchaguzi, lipi alichagua, basi alikuwa akilichagua lile ambalo kwamba ni jepesi, na ndio mwongozo wake pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasira wala tuasira wabashira wala tunafira, fanyeni wepesi wala msifanye mambo yakawa mazito, bali vuteni watu, msifanye yale ambayo kwamba yatafanya watu wakimbie dini. Kwa hiyo ni kama ni kitu kizito, ni kitu ambacho kwamba hakikubaliki. Ndugu Waislamu, Mama Asma bint Abi Bakar radhiallahu anha alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, mimi mama yangu bado hajasilimu, je, ni muunge kwa maana nifanyie wema? Alichomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia naam, sili ummaki, muunge mama yako pamoja na kwamba si Muislamu bado. Ndugu Waislamu, jingine ambalo kwamba kama Muislamu, kitu ambacho kwamba Mtume alitufundisha namna gani tunajifunga nacho, tunajipamba nacho na kitatufaa katika da'wa, na pia ni sehemu ya amal, ni kuwa wewe ni solution, ni kama ni mtu umekuja kuondoa matatizo ya watu, ima kwa njia ya mali, nguvu, fikra, mawazo, chochote Mwenyezi Mungu atakachokujalia. Na hiki ni katika sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosifiwa nayo na Mwenyezi Mungu mwenyewe pale aliposema, wa yuhillu lahum at-tayyibat, huyu mtume anakuja kuhalalisheni vilivyokuwa vizuri, wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, anakuharamisheni vilivyokuwa vibaya, wa yadhau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, na anakuondolea ninyi mizigo, anawaondolea wao mizigo na minyororo iliyomo katika vifua vyao. Kwa tayari kuna dhiki katika nafsi zao, kuna vitu vimewafanya kama wao wamebeba mizigo mikubwa. Falladhina amanu bihi, basi wale ambao kwamba wamemwamini, waazzaruhu, wakamheshimu, wanasaru, na wakamnusuru, wakamsaidia, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakafuata nuru ambayo kwamba imeteremshwa pamoja na yeye, ulaika humul muflihun, hao ndio waliofanyaje, waliofaulu. Kwa hiyo Waislamu, kuwa ni suluhisho ya matatizo ya Waislamu wenzako, bali mpaka daraja ya binadamu wenzako yoyote, madam sio adui yako, ni mtu anayekaa wewe na wewe kwa usalama na amani, wewe msaidie. Ndugu Waislamu, jingine ambalo kwamba tumesoma kupitia sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni vipi unakabili changamoto za maisha yako na vipi unakabiliana na matokeo yoyote yanayogusa maslahi ya maisha yako. Ndugu Waislamu, katika vitu ambavyo kwamba ni vya msingi tunavisoma kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba pamoja na kwamba yeye ni mtume wa Mungu, kuna aina ya sababu kusema kwamba ilitakiwa asipatwe na lolote la kumkera wala la kumuudhi wala iwe lolote linalotaka ilitakiwa liwe, lakini haikuwa hivyo. Mpaka kutafuta kwake maisha, alitafuta maisha kwa nguvu zake. Ndugu Waislamu, twajua sote alianza kwa kuajiriwa kwa kuchunga mbuzi, lakini pia aliajiriwa kwa kupewa mali kwenda kuuza, alafu akirudi anapewa sehemu ya ujira wake wa kwenda kuuza ile biashara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha namna gani unapambana na maisha yako. Sababu ya riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazijalia ni nyingi, na kadhamini kupata riziki. Basi Mwenyezi Mungu kaidhamini riziki na asbabu akaziweka ni nyingi. Ni wewe kuchagua sababu au zile sababu ambazo kwamba wewe kwako ndio unaziona ni nyepesi kwako. Ndugu Waislamu, katika vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza na ni mwongozo wa kwa kila mtu na kwa kila wakati, ni mtu kutokuwa ni mliolemaa, huwezi kufanya jambo, bali siku zote kuwa na himma ya kupata mafanikio. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, ihris ala ma yanfa'u, fanya himma kupata na kuyafanikisha yale ambayo kwamba yana manufaa na wewe. Wasta'idh billah, na jikinge na Mwenyezi Mungu. Wala ta'jiz, Wala usiseme mimi nimeshindwa. Usiwe na uvivu, usiwe na kusema mimi hili siliwezi. La, wa idha asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha, na likikusibu jambo usiseme kwamba wajua afadhali ningefanya jambo fulani pengine lisingelisibu hili. Hiyo usiseme. Lakini qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, sema hii amekadiria Mwenyezi Mungu na kile alichokitaka amekifanya Mwenyezi Mungu. Fa inna law taftahu amala shaytan, hakika ile kusema lao ungefanya kitu fulani unakuja kupelekea wewe kuingia katika ushawishi wa sheitani. Ndugu Waislamu, ni katika sehemu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kujikinga na kuwa mvivu, kuwa bakhili, kuwa muoga. Katika sehemu ya dua alikuwa akiomba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal wal-jubni wal-bukhl. Hivi ni sifa ambazo kwamba Muislamu kama Muislamu atakiwa pambane kuachana nazo. Ndugu Waislamu, jingine ambalo kwamba tunasoma katika sera yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba katika moja ya majukumu ambayo kwamba tunayarithi kutoka kwake ni da'wa, kulingania watu kuingia katika Uislamu. Kwanza kwa watu kuuona ule Uislamu tunau practice sisi wenyewe, tunaufanyia kazi, tunauishi mpaka mtu afike mahali aone Uislamu ni utu na utu ni Uislamu, kwamba hivi vitu, yani utu wa mtu unakamilika kwa dini yake, na Uislamu umeleta kumfanyia hadhara mpya au kumstaarabisha mwanadamu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsifia kwamba yeye ni nuru. Sifa hii ni ya kila Muislamu popote anapoishi, anatakiwa iwe kwake, watu wanaona ni nuru, wanaona kama mwangaza, waone ni suluhisho ya matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nabii, ewe nabii, ewe mtume, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, tumekutuma wewe hali ya kuwa ni shahidi tena mbashiri na pia ni mwonyaji, wada'iyan ila Allah biidhni wa sirajan munira, na mlinganiaji kwa Mwenyezi Mungu kwa idhni yake, tena ni taa yenye kutoa nuru. Watu wakikuona wewe wanahisi ule ndio mfano wa kuigwa. Hiki ni kitu ambacho kwamba kila mtu katika sisi anatakiwa ajipambe nalo. Ndugu Waislamu, katika haya yanatakiwa tujipambe na sifa zifuatazo muhimu. Usafi wa moyo kiasi kwamba ufike mahali yani kila mtu unakutana naye unakuwa na mapenzi naye, huna hasad, huna chuki, huna lolote katika moyo na mtu yoyote. Lakini vile vile katika kinachokisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ashafafiyatu wa tawadhu, ni uwazi na unyenyekevu. Chochote alipokuwa amefanya alikuwa akifanya watoto wakiviona, na pia alikuwa akifanya hali ya kuwa ni mnyenyekevu, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu alishamchagua ndio bora wa viumbe, bora mpaka kwa daraja ya mitume, lakini kufanya kazi kwa sidq, kwa ukweli na ikhlas. Hivi ni katika vitendea kazi vikubwa ndugu Waislamu, ambapo kwamba kama Muislamu ukishikamana navyo basi Mwenyezi Mungu naye atakupa taufiki. Kwa juhudi ndogo utafanya mambo makubwa. Miaka 23 ambayo kwamba amefanya kazi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kulingania huu umma ni miaka midogo mno. Kwa majuhudi ya mtu mmoja wa kawaida kwa miaka 23 tunaweza tukasema anaweza kuongoza labda taifa moja tu au mataifa mawili, lakini kwa miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam kaweza kubadilisha mwelekeo wa umma wa Kiislamu wa ulimwengu wote. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ili uwe una athari, ili uwe na athari katika haya, yatakiwa uanze wewe mwenyewe kuwa umeathirika. Wewe mwenyewe umeathirika, kama yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifiwa na Bibi Aisha, Kwamba ilikuwa akhlaqi zake ni nini? Ni Qur'an. Kwa hiyo wewe mwenyewe uanza kutekeleza wajibu wako kwa njia iliyokuwa sawa. Wewe ndio kitu namba moja, ndio sifa namba moja. Kabla hujamwambia mtu kuswali, hakikisha wewe swala zako zote umezidhibiti. Kabla ya kumwambia mwenzako kuwa karimu, saidia watu, kuonyeshe mfano kadri Mwenyezi kukuwezesha. Kama Mwenyezi Mungu alikuwezesha, unafanya juhudi ya kuwasaidia watu. Chochote kile ambacho kwamba kabla hujalingania inatakiwa uwe umejipamba nacho wewe mwenyewe. Ndugu Waislamu, la mwisho ambalo kwamba tutamalizia, kulingania baina ya watu, ndugu Waislamu, ni kazi kubwa, kwa sababu unamtoa mtu kutoka katika yale ambayo kwamba ameshayazoea, anayapenda, halafu sio mazuri, ayaone kwamba sio mazuri, alafu ajilazimishe kuacha, aingie katika mengine ambayo kwamba hajayaona kuwa ni mazuri na hayajazoea, ayaone kuwa ni mazuri na ni mepesi. Utoke mtu ambaye kwamba anapenda kulala mpaka asubuhi saa 3, umwambie acha kulala, amka saa 10 au saa 10:30 pakiadhiniwa, ikiwezekana akilazimika kuwa kaoge akamoge na maji baridi, aje msikitini kwa mwanamume, halafu aje aswali. Kitu kigumu ifike mpaka kwamba ikifika alfajiri automatic anaamka, na ikiwa bahati mbaya imempitikia anajihisi unyonge, leo nimepitikiwa na swala alfajiri, anasikia unyonge, anaona dhiki. Haya ni mabadiliko makubwa kwa mtu, haya ni mabadiliko makubwa kwa mtu, kutoka kwenye ladha ya uchafu mpaka kufika mahali kusikia karaha ya uchafu, na kutoka mtu kutokupenda kitu kizuri mpaka awe anakipenda kile kitu kizuri, alikuwa ana uvivu awe ana nguvu sasa ya ule wajibu wake. Hapa vyote vinaingia katika mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotupa wa kuwalingania watu katika njia iliyokuwa sawa kwa ikhlasi, lakini kwa njia nzuri. Na huu ndio mwongozo aliopewa na Bwana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala alipoambiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, lingania katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha mazuri. Kwa hiyo Waislamu, kwa malezi yake haya ndiyo aliyofanya huu umma kwa kipindi chake cha miaka 23 na miaka 10 ya mwisho kuishi Madina, akaanzisha kizazi ambacho kwamba kilikuwa kizazi bora kabisa cha kutolewa mfano. Ilikuwa ni kama kizazi cha dhahabu, kilitolewa mfano kila mahali, uchatolewa mfano muda miaka 10 tu. Kumbuke ndugu Waislamu, ile si miujiza, ni tarbia imania, tarbia Qurania. Sio kwamba ni sifa ya Mtume tu sallallahu alaihi wasallam peke yake, la, pamoja na kwamba manzila yake ni kubwa, tawfiki yake kubwa, lakini hata wewe una uwezo wa kuanzisha watu ukawalea watu wakawa kama ni masahaba wa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, masahaba na sifa yao kubwa tunaowapa na heshima kubwa tunaowapa, lakini sio mitume. Sio mitume, ni watu kama sisi, lakini walipokea dawa, walipokea ile imani, walijaa imani, na walijaa imani kwa kutashi wao, kutaka kwao, kwa kupokea miongozo na kujitahidi katika dini ya Mwenyezi Mungu, ndio wakawa wacha Mungu kwa daraja hiyo inayotajwa. Kwa sababu kama kutaka kujua kwamba wao sio maasumini wala sio kwamba ni watu wasiokuwa wa kawaida, katika hao hao waliomuona Mtume, si kuna waliomkataa, si ambao kwamba walibaki kwenye ukafiri wao. Katika hao hao si kuna ambao kwamba pamoja kwamba walikuwa Waislamu lakini ilikuwa bado ni wavivu, wengine mabakhili, wengine walikuwa waliyadhillah wanafanya maasi, wengine walikuwa ni wanafiki, pamoja kwamba Mtume yupo. Kilichopo ni ukubali, kilichopo ni ukubali, lakini na ufikishaji. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tusome katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku tukijikumbusha sira yake kwa kuzaliwa kwake katika miezi hii, basi tuwe tunasoma kwa yale ambayo kwamba yatatufaa, iwe ni kama vile Cha kutuamsha zile himma zetu na azima zetu na kujitambua na kujijua wapi tulipo na nini wajibu wetu unaotakiwa kuufanya. Ndugu Waislamu, usidharau juhudi yako. Anza kwa familia yako, anza kuitengeneza familia yako, kisha ukitoka familia yako ingia kwenye jamii yako. Baada ya hapo, kila mtu akiwa akafanya hivyo, automatic hata umma wenyewe utabadilika. Kwa hiyo mabadiliko yanaanza kwanza katika hatua ya mtu namba moja, yeye mwenyewe nafsi yake. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze tuwe wacha Mungu na tuwe ni kizazi chema, na tutakoweza kufuata sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakoweza kufuata adabu zake, na vile vile tuweze kuwafanyia yale yote lazima wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia tuwafanyie, na kuanzia kufanya da'wa na kuwafanyia wema na hisani watu wote kwa jumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wema tutakaofuata sera yake, atujalie yale yote tuliyoyafanya, Mwenyezi Mungu ajalie katika mizani ya mema yetu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.